Nikwambie kitu. Wewe ni mtu mkubwa sana katika hii himaya. Kwa maana ukiangalia mti tu unajua tiba yake. Sasa basi, nataka unifanyie kitu.
Ni kitu gani hicho? Sema nitakusaidia.
Sawa sawa. Nahitaji unitengenezee sumu. Yaani sumu ni kubwa sana.
Siwezi nikaingia kwenye usaliti wako kwa sababu mimi si msaliti kama wewe. Kibeku, ni watu wangapi wamekufa pasipokuwa na hatia, yote kwa sababu yako? Na ni watu wangapi wa jamii yako wamekufa pasipokuwa na hatia, yote kwa sababu yako? Yuko wapi Mkango? Nisikilize Kibeku, siwezi kuifanya kazi yako kamwe kwa sababu nakwenda kumuua mtu.
Nisikilize nikwambie kitu Toba. Mimi nitakupa bonge nono kama tu utanifanyia kazi yangu. Nitakuja leo usiku kwa ajili tu ya kuifuata. Tumeelewana?
Hebu nipisheni kidogo, naomba niongee na malkia wangu mtarajiwa. Zunde, umeniburudisha sana, nimefurahi sana. Sijawahi. Umekamilika mtoto wa kike. Unajua kila ndege hutoa mti aupendaye na kila shetani na mbuyu wake. Wahenga wanasema hivyo, na kweli nimeona leo. Zunde, mimi nakupenda sana, nakupenda kutoka moyoni mwangu. Ndoto zangu zimekamilika. Namngoja mtabiri wangu anitabirie siku gani na muda gani tufunge ndoa. Basi.
Chifu, mimi pia nakupenda. Mimi pia nakupenda.
Unasema?
Nakupenda sana.
Asante sana Zunde kusikia hivyo. Ndio maana nikasema kila ndege hutua mti aupendaye. Wewe ni mti mkubwa sana, mimi ni ndege, nimefuata matunda niyapendaye. Ndio wewe Zunde. Kuna haja ya kuuliza hapo kweli? Unajua binti, nimefarijika sana na mambo yako. Kwa hiyo Zunde, nakupa muda twende ukapumzike ili unipe nafasi niongee na mlinzi wangu mkuu.
Mtoto wewe.
Baba,
Unataka kuniacha mtupu?
Maneno gani unayazungumza mbele yangu? Mbona sikuelewi? Mbona unanipa tusi kubwa sana kama hilo mimi mwanao? Baba, hivi unakumbuka thamani ya mamangu? Hivi unakumbuka thamani ya mke wako kweli wewe? Hebu nitazame hata mimi kidogo tu, jinsi ninavyofanana na mama. Mbona umemsahau kikubwa hivyo mama? Mpaka unamtukana kiasi hicho? Labda nikwambie tu kitu kimoja baba. Yule mwanamke hakufai. Yule mwanamke hakupendi baba. Ila anapenda tu iko cheo chako ulicho nacho. Huo ndio ukweli baba nakwambia.
Pumbavu mkubwa wewe. Ningekuwepo sikuheshimu wewe, nisingekuleta duniani mimi. Kwa nini umheshimu mama yako? Eh? Hutaki kumsikiliza mama yako? Unapingana na mama yako. Wewe mtoto wa namna gani wewe?
Baba, hebu ngoja nikwambie tu kitu. Bahari inapochafuka inampima nahodha wa meli. Kama anaanza kuongoza kweli ama atahofia mawimbi. Umeniumiza sana baba. Umenichoma sana baba, nikwambie. Ila nashukuru sana kwa matusi yako. Asante sana baba.
Sitaki ucheze cheze na mama yako. Mheshimu mama yako.
Wewe ni nani? Unaitaka kunijaribu yale ya kuwa sina uwezo wa kukuona.
Mimi ni wa jana, na mimi ni wa leo, na mimi ni wa kesho. Mimi ni nani?
Wewe ni wa leo, kwa maana jana sijakuona, kesho yangu sijui. Wewe ni nani?
Zunde, unachotaka kukifanya huu sio muda wake. Pambana na hisia zako, kwa maana itakuja kukusaidia hapo mbele.
Kuna maana gani kusema hivyo?
Zunde, maana yangu anaijua Bituli.
Kitu kigumu katika maisha ni kuamua.
Unaweza kufanya kitu chochote unachotaka kufanya. Unaweza kubadili maisha kama tu utaamua.
Unamaanisha nini?
Kibeku, huwezi kubadili utabiri ambao umeutabiri wewe mwenyewe. Kwa nini unataka kumpindua chifu hali ya kuwa unajua aliyetabiriwa kuwa chifu ni Mputo?
Nisikilize nikwambie Davina, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kabisa kuja kupindua utabiri. Kama tu nitaungana na wewe. Kwa sababu unamjua Mputo kiundani. Je, uko tayari kuungana na mimi tuendelee harakati za kumpindua chifu?
Sio kweli Kibeku, kwa hili huwezi kunipata tena. Naogopa kuingia katika matatizo, kwa maana chifu kama akilijua hili, mimi na wewe hatuwezi kuwa salama. Na unamfikiriaje Bituli?
Bituli nitakwenda kumnyonga mimi mwenyewe tena kwa mikono yangu kabisa. Sasa nisikilize vizuri, wewe si ndio unakataa kabisa katakata eh? Sasa mimi mpango wangu ndio vile vile, haujabadilika kamwe. Lazima mimi swala langu nifanikishe. Hivi nataka nikuulize kitu, unajua mwanangu yuko wapi? Sasa wewe subiria.
Naona umekuja na kijana ana nguvu nyingi sana. Umefuata nini?
Ni kweli ana nguvu kubwa sana, lakini hizo nguvu zake hawezi kuzitumia.
Ni kama wako bwina.
Nyosha mikono.
Inaonekana ana nguvu hizi. Nimonge aliimba yingi ya maisha yake.
Anasema kwamba una nguvu za aina mbili. Moja ni nguvu ya simba, nyingine ni ngao ya maisha.
Nguvu ya simba mimi naifahamu, lakini hii ngao ya maisha siifahamu.
Nguvu ya maisha gaki iweza kukulinda wewe ukavi kutali na uhavi wowowa ula. Uhavi wowowa ula. Mundu gena kukukoma we kutali uiweza kupinga.
Anasema kwamba ngao ya maisha inaweza kuzuia uchawi wowote ule wa kutumwa au wa kutupwa mtu ukiwa mbali. Sasa tunaweza kumsaidia vipi ili aweze kutumia nguvu zake?
Huyu lazima pamsimikai. Timsimikai.
Usijali, utakuwa sawa.
Hawa, nashukuru sana kwa kile unachonifanyia.
Mputo, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Ila chifu ameniita, ameniambia ana mazungumzo muhimu na mimi.
Ninachokihofia usije kumwambia chifu kwa Mputo ni mwanae.
Ni mazungumzo gani hayo? Kwa sababu namjua chifu vizuri, ana roho mbaya sana, asije akakugusa wala kukuzuru.